Turn it up. Blues got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen. May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
The People Station.
Radio Citizen, radio number 1.
Katika MCSK kwanza, vitu gani ambavyo unafikiri kwamba havikuwa vinaenda sawa na labda mabadiliko gani ambayo umeyaona kabla Milka hajaweza kutuangazia kuhusiana na issue ya 2500 ambao wasanii waliweza kutumiwa?
So for me kwanza ilikuwa communication. Communication between MCSK na wasanii haijakuwa poa for a very long time. So si uamka tu tunapata tuseme kitu imefanyika. Unaona kuna vitu mob wanasema which sikuwa najua, ndo sasa najua watu wanaandika kwa gazeti. Si hatusomagi gazeti, siko ubaya. Lakini hata si ati wasanii, but just in general gazeti, we are not in the era of gazeti. Unaona, so sahi the best thing ni kutumia vitu zingine. Kuna mtandao, kuna labda text message kama watu wako na namba za watu na ni watu real, inafaa kuwa na namba za simu. Ndio mse asiseme ati mimi sikupata message unless wewe ulipoteza hiyo namba yako ya simu yenye ulipatiana MCSK. So unapata kitu kama hiyo ya 2530 ili happen juu hakukuwa na communication. Ilikuwa kitu moja simple sana, but because hakukuwa na communication ilileta damages. Unaona? Watu wakakasirika. So that's one. Two, ni ile ku bring wasanii, kuongea na wasanii, kuuliza tu tunafikiria hii mradi, tunafikiria kufanya kitu kama hii. Mnaona ni kitu nyinyi kama wasanii itawasaidia ama hii ni idea tu yetu. Hiyo haikukuwa.
Kwa hivyo kuinteract na wasanii alikuwa hawafanyi wa consult.
Yeah, hakukuwa na hiyo consultation. Unaona? Kama hizi venye wanaenda kupick royalties kwa tuseme kwa masaiba, unapata hao ni mafano wetu. Unapata saa zingine fana ananiambia mazee walichukua laptop yangu bana, na hiyo ndio yangu ya kazi. Unaona, juu sikuwa na hiyo do. So unapata kuna venye wanaweza pick hizo vitu na bado hao watu walipe in a very nice way. Si ya kufeel ni kama mapolisi wanakaa na polisi na shtua wasee nini. Inafanya hata watu sasa wanaanza kuchukia tena wasanii. Unaona, juu kama nikicheza ngoma ya Octo nitakuja hapa nipigwe.
Ya nini nicheze?
Mbona nicheze? Si nicheze Lil Wayne. Unaona?
Yeah.
So vitu kama hizo. So saa hii kuna tuseme tangu madama ingie kwa kiti ameanza kuconsult, ameanza kuuliza tunaweza fanyaje ikuwe better, tunaweza fanyaje watu pia tuna pick do kwao wasifeel ni kama wanatishiwa. So they are still new, wamepata licenses 3 months ago. Wako on the right track I think so far. Waza tuone kama wataweza kazi, kama wataweza, tuko hapa wasanii tuambie amwezi kazi na tuwapeleke na Rieng.
Okay. Tukija kwako Milka, issue ya communication ni issue ambayo imekuwa raised na Octopizzo, na sio yeye peke yake, kuna wasanii wengi sana ambao wame raise. Na issue ya pili pia ya jinsi ambavyo mna consult na wasanii. How are you making that better?
La kwanza nataka kusema interaction na wasanii tumeanza kuishughulikia kwa sababu unajua tuko na wasanii wengi sana. Membership yetu ni karibu 14,000. But tukawaza kwamba tuwe na wachache ambao tunawaita ambassadors, ambao tunaweza kuwa tunashirikiana na wao, tunawaongelesha.
Who are the ambassadors?
We chose a few kwa muda ambao tumekuwa na ambassadors ambao tumekuwa nao for the last 1 month.
Kama nani?
Mmoja ni huyu Octopizzo. Tuko na Maji Maji. Tuko na Ringtone. Tuko na jamaa mmoja anaitwa Agano wa Ukoo Fulani. Na pia kando na ambassadors, tulisema wacha tushirikiane na kuna committee moja tumetengeneza kama Music Copyright, wanaitwa Regional Committee Members.
Okay.
Ambao wanasimamia kila region. Tuna watano watano kila region. So wakati tunataka kujua ni nini kinaendelea ama ni maoni gani ambayo wanamziki wetu wako nayo kwa Mombasa, kule Western, tunaita hao wachache.
Okay.
Ambao in total ni watu 40 tu, lakini wana represent country mzima.
Okay, hao ambao mliwapika kama mabalozi, labda mlitumia criteria gani? Mliangalia kitu gani, vigezo gani kuweza kuona kwamba huyu anastahili kuwa ku represent wengine?
One, Tutaanza kwa kusema wale regional committee members ambao tumechagua. Walichaguliwa na wanamuziki wenyewe, walipigiwa kura Disemba iliyopita na wakachaguliwa. So Nairobi tuko na 10, wanamuziki 10 ambao wanasimamia wenzao. Western region zingine tuko na region 7, 8, na kila region iko na representatives watano watano. Lakini wao ni mapenzi ya wanamuziki wenyewe, wanaamua ni nani tunataka. So hawa wachache inakuwa ni rahisi kuconsult kama kuna chochote ambacho yule mtu wa Western, yule mwanamuziki wa Western anataka kujua ama anataka kusaidiwa na MCSK, anaweza wafikia wale watano kisha waje mkutano.
Kuna watu wengi ambao wamejiuliza hii 2500 ambao haikueleweka, labda wewe ungeweza kuchukua nafasi kuweza kutuelewesha. Wasanii walipotumiwa shilingi 2500 walizusha sana. What was this money about na kwa nini walizusha?
Okay. Nitaanza kwa kujibu swali la kwanza, what was the money all about? Hiyo ilikuwa ni general distribution ambayo iko kwa kalenda yetu ya distribution. Kalenda yetu ya distribution iko na general na pia iko na ile nyingine inaitwa scientific. Hizi pesa ama hela sisi huwa tuna distribute based on ni wapi tumetoa hizo hela. Hizo hela zikitoka kwa general public, tuseme zimetoka kwenye salons, zimetoka kwenye pubs, zimetoka kwenye matatu, hiyo tunaita general collection. Na hiyo sasa haiwezi ikakuwa na logs. Unajua wale ambao wana complain kwa sababu wanatarajia kwamba tunapopata pesa kama hizo tunafaa tuzidistribute na logs. Lakini hizi pesa zilitoka kwa tunaita performance in public places, PPP. Na performance in public places, hiyo pesa tuna distribute generally. Ina maana kwamba members ni wangapi, mko na pesa ngapi, divide, toa tax ya KRA, alafu patiana wanamuziki wote.
Kwa hivyo ndio hiyo 2500.
Lakini yes,
Sio kwamba, kwa hivyo hiyo si ile ambayo inamaanisha kwamba ati wewe ndio unachezwa zaidi, wewe ndio.
ile ya kucheza zaidi is in the next distribution. Mwanzo ningependa wanamuziki wetu na members wetu wawe na confidence mingi sana nasi kwa sababu ya yale mabadiliko ambayo tunatengeneza na transparency ambayo iko sasa hivi. Hizo pesa ambazo tulidistribute ni collection tu ya miezi miwili, mwezi wa 5 na mwezi wa 6. Pesa zao za mwezi wa 7, mwezi wa 8 na hata saizi ziko intact. Na wakati tutafanya distribution ya next itakuwa scientific kwa sababu sasa hivi tuko na relationship nzuri na broadcasters na wao ndio wanapeana scientific
Okay. Alright. Wakati ambapo wasanii walikuwa wanawatukana, manake walifoka, ni hasira.
kabisa.
Wewe kama CEO, what did you feel?
I felt, let me say I felt bad. Kwa sababu gani? Nilijiambia kwamba kwa muda mfupi ambao nimekaa kwa hiyo ofisi na kwa muda mfupi ambao nimekuwa na hawa directors wapya, this is the highest amount, the total amount ever MCSK imewahi andika kusema this is what we are distributing as a block. More so ikawa ni collection tu ya miezi miwili. Ukiangalia pale nyuma unge collect labda mwaka mmoja ama miezi 6, waseme sasa wana distribute milioni 30.